Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. I say tuko na mwanadada Wema Sepetu.
Mlembo. Miss kama Miss mwaka 2006, watu wanatamaniki kwamba Hamisa Mobetto nani Wema Sepetu rudia tena kugombea umisi, lakini anaambia kwamba hamna, ukishagombea mara moja hauruhusi tena mara ya pili. Kwa hiyo yeye watu wanamuona kwamba sisi kipindi 2006 hatukukuona kwenye ubora wako mpaka ukashinda taji la umisi. Wengi tulikuwa tufuatilie enzi hizo, hata mitandao ya kijamii kwaga hakuna kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ndo wakati ambao mitandao ya kijamii imetaradadi, au endapo ukigombea umisi basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa nadhani wakigombea tena Aunty Ezekiel, Irene Uwoya,
Hamisa.
Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, nani atashinda?
Hamisa Mobetto. Alafu wa pili atakuwa ni Wema Sepetu. Hamisa namkalisha Wema Sepetu wa sasa hivi. Kwa upande wangu mimi, yani mimi kama basi kura yangu inaenda kwa nani, basi kura yangu itaenda kwa Hamisa Mobetto.
Sasa Wema Sepetu bwana ameposti hapo picha safi. Kama ambavyo kwenye bio yake anasema yeye ni Miss Tanzania 2006 Endless Fame CEO. Yani ni CEO wa ustaa usioisha.
Yani yeye ni mwanake ataendelea kuwa star mpaka uzee wake wote, mpaka mauti atakapomkuta.
Kiongozi mkuu wa ustaa usioisha.
Wa mastar. Sawa sawa.
Wa ustaa,
Wema Isaac Sepetu.
Ustaa usiokuwa na kikomo. Anasema award winning actress, CEO wa Wema App, available in Play Store pamoja na App Store.
Sawa sawa.
Tumepitisha kidogo kwenye bio yake uweze kuona jinsi gani ambavyo kule yeye anajitangaza.
Sawa.
Ameposti hapo picha bwana, kama ambavyo Romy Jons aliweza kusema siku ya juzi hapa kwamba Wema Sepetu sasa hivi alivyo utazani ni mtoto fulani hivi wa chuo, anakuja na kataa.
Lakini kweli msemo wake kwamba umbo lake utalizoea, shape lake utalizoea, asio lishazoeleka.
Watu wameshalizoea na amekuwa ni mdada fulani hivi mzuri.
Kameshakuwa kazuri nini.
Watu walikuwa wamefika kipindi wakasema Wema anazeeka,
Okay. Ameisha kabisa.
lakini sasa hivi Wema anarudi kijana.
Anazidi kuwa kalembo, katoto kabichi, katoto kazuri. Okay.
Amekuja kuandika if only we could listen to nature. Anasema January here I am, signing up to the mother nature. Anasema let it rain and let it shine. Anasema I'm doing it.
Okay.
Hiyo ni Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Anasema let it rain and let it shine.
Sawa sawa.
I'm doing it.
Anaenjoy maisha, anaenjoy maisha yake huku. Januari hii maisha ni burudani, akiwa anaimba maisha mazuri. Haya, hakana wasiwasi, kalembo ketu aka.
Kushamta kaja akasema golden heart. Golden heart. Alafu akaka emoji ya love.
Mara nyingi sana Koshamte anamuelewa sana mdada huyu, huwa anamuita hilo jina kwamba ni binti ambaye ana moyo wa dhahabu, ni binti ambaye hana roho mbaya. Kwa licha kuwa kuna watu wanasema kwamba oh, Hamisa nani Wema Sepetu alizingwana paka na kina Lulu kina nani kwa sababu ya maneno maneno, lakini akanaga makuu, akanaga mambo mengi, kako peace and love. Hakana jam na mtu, kako poa sana. Mimi nakaelewa mna kadada sana.
Sasa kwamba bado hajapatikana mwenye uzuri kama weko Wema Sepetu. You are so beautiful.
Kwamba hajapatikana
mwenye uzuri kama wako
Tanzania hii.
Tanzania.
Wazuri kwenye uzuri hapana bana. Mimi nakataa. Wazuri wapo, kuna watoto wa biche. Sema tu ni kwamba labda mwenye kusimama na ustaa wa muda mrefu kama wewe Wema Sepetu. Japokuwa ni mzuri na yeye, sio kama ni mbaya, na yeye ni mzuri pia.
Sasa kwamba wengine wameenda mpaka kugeuza sura zao takei, ila bado wanachunda. Akisema Wema Sepetu ashikilie bango la mapicha, hakuna kama yeye.
Wameenda kubadilisha sura zao takei ili nao wazuri, lakini bado kwa Wema hawaingii. Lakini pia Nice alipunguza unene. Alienda mpaka India, sijui kwa alipelekwa India na wale wa Kenya wale, akapunguze mwili awe mzuri zaidi. Ndio maana mpaka sasa hivi yuko hivyo. Unajua Wema Sepetu angebaki na ule mwili wake ule mkubwa, sasa hivi angekuwa amesharibikia sana.
Yaani sasa hivi ndo angekuwa paka watu washaanza kumcheka, wanamuongea vibaya.
Alikuwa mzee kabisa.
Sasa hivi alikuwa amesharibikia sana. Ule mwili ulikuwa umeshaanza kumzidia, ndio maana akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea kuwa na mwili mkubwa hivi. Kwa nini sijitahidi nikafanya mazoezi, nikafanya nini, nikaupunguza?
Kwa inaonekana huyo alimnyonya mafuta yote.
Lakini akabidi akafanye surgery. Ya, akasema yote kabisa, tumbo akakata, kama utajiunganishaga baadaye mbele ya safari huko. Ikishindikana fresh. Mpaka sasa hivi anaishi labda kipande kimoja kipo cha utumbo walifyekelea mbali. Sababu unaposikia kwamba alikatwa utumbo, sasa ulipokatwa ule ulipelekwa wapi? Kwa hiyo kile kipande kilienda wapi? Ukuta alisha sasa utumbo unaenda nao wapi? Madaktari wanajua wenyewe walichoma moto au walifanyeje? Kata utumbo upo nusu, bakisha kipande. Ni vizuri pia ustaa, unataka kuwa mzuri ili usije ukazeeka. Kwa sababu ukijiachaniza unazeeka haraka, ule uzuri wako unapotea. Bora sasa hivi alikuwa mlimsifia kwa umbo lake, akaja akabadilika akawa na umbo hili. Asisi pia wameshamzoea, waanza kumuona ni mwanamke mzuri, kapendeza, vitu kama vile nini, ka shape up kwa mbali kanakuja fresh.
Huyu hapa anasema kwamba binti wa utoporo hustahili kuwa uko Wema.
Okay.
Hustahili kuwa kwenye timu.
Kuwa Yanga. Okay.
Sasa kwamba utoporo na wewe unaingia kwenye peji za watu na comment ujinga mbwa mwitu wewe. Umeingia saa kwamba you are so beautiful. Wema kama Wema, tupumzishe kipenzi, umedamshi sana bibi. Kwa saa kwamba picha za polini mashallah. Umeingia sawa kwamba Wema wewe ni fire. Mzuri kweli kweli. Location inaisoma hiyo. Mbona kama nilikuona hivi Wema Sepetu iframe pale. Au nakosea?
Mtoto labda ashaanza kusoma. Shaanza hapo kusoma naye anajiendeleza nini, si unajua watoto wanapenda sana kusoma soma nini, mtoto wa kike yani, nita nikasome. Pia Hamisa alisema kwamba mwaka huu anaweza kurudi darasani na mwaka jana si kwamba nataka na mimi nianze kusoma tena. Elizabeth Michael alisema anataka kurudi darasani. Ili watu waone wanarudi darasani jamani. Oh, tuzuga tu sometime waone kwamba wana harakati nyingi hawa wasanii wetu.
Unasema kwamba rafiki umeutafuta unene kwa shida. Sasa naona unaona bora ungekuwa mwembamba kama Wema Sepetu. Anasema huo ni ukweli usiopingika.
Pingika. Eh? Rafiki umetafuta unene kwa shida.
Kwamba wana kulikuwa na mabinti ambao walikuwa wanautafuta unene kwa shida.
Wanatamani kunenepa.
Lakini sasa hivi wamekuwa wanene wanatamani bora ningekuwa.
Ningekuwa kama Wema Sepetu yani. Ya, useme ndio hivyo, wapo wengi.
Sema sasa hivi dunia sasa hivi yani watu wanataka wadada wengi wanataka wembamba alafu shape.
Ya kidogo anatamani awe na kiuno kadogo kama ilivyokuwa leo, kama Zari ilivyokuwa amepiga ile picha yake. Unakuwa na kiuno kadogo afu unakuwa kidogo mahips yamejaa nini vitu kama hivyo. Lakini pia na tafiti zinasema kwamba kisayansi kwamba mwanamke mwenye hips, mwenye manini, mwenye manyamanyama mengi akizaa mtoto anakuwa na akili sana kuliko wale vimbaumbau. Sasa hapo sijui ni kweli mimi ya mwanamke yote ambaye anakuwa unataka kutafuta mwanamke mkubwa.
Akina nani? Endelea kusimulia.
Yani mwanamke ambaye ana yale kwa sababu yale ni mafuta.
Sawa.
Unaambiwa sasa mtoto anayekuja kuzaliwa pale anakuwa na akili nyingi sana kuliko wale ambao ni vimbaumbau wembamba. Sasa hapo sisi tufanyeje? Wengine tunataka
Mtoto anakuwa anakosa chakula hata kwenye nyama, kwenye mifupa zile na nini.
Sasa mtoto anakuta akili akitoka mle mbili jumlisha mbili ana miaka 13 lakini haelewi. Piga lungu huyo, fuza nyumbani.